Leo bwana, niliamua kuwabariki wamama ambao wanakuja eneo tunalovuna kwa ajili ya kukusanya mpunga ambao unabaki, na nikawaita, nikamwambia mtu mwenye mashine ile, mwaga hapa chini kwenye hichi kilundo ili tuweze kuwabariki mama zetu walioko hapa. Sisi hizi ni familia zetu na tunamwamini Mungu kwamba unapogusa maisha ya mtu mwingine baraka zinaendelea kuongezeka. Tulipowaita wengi wakaja kama ambavyo mnaona, kwa sababu hawakuwa wengi, kama tani 2 hizi zilikuwa zinawatosha hapa. Basi shughuli kawa shughuli bwana, wakaja wakajipanga hapa kama ambavyo unawaona, na nina hakika wamefurahi, na hiyo ndiyo furaha yangu ya dhati kabisa. Sasa nilikuwa na wazo moja hapa, nilikuwa nawaza hivi, najua huu mpunga sio mwingi, lakini angalau natamani sana niwasapoti muende nao, kitafutwe hata ka kipimo fulani, mnachoteana hivi, mnachoteana, kila mtu anapata kidogo, si ndio? Haya, sasa nani anafanya hiyo biashara ya kuja na kicho kipimo? Uzuri wake wote mtapata, issue ya msingi tu atakayechukua tu yeye anaenda upande huu, si ndio? Sasa wewe dogo wewe, anzia kwa huyu bibi. Kipimo unachomwekea mtu ndio uwago unawekea wote sasa. Haya, pitaga sasa. Amina. Faster faster na wewe dogo.
Sababu wala jabu tunachota tukuweka tu.
Haya. Haya.
Naweza nikasema huu ni moyo wa pekee sana ambao Masanja Mkandamizaji amejaliwa na Mungu. Huu ndio utumishi. Masanja ameamua kurudisha fadhila kwa jamii ambayo amefanya shughuli zake na kuona kwamba ni heri akatoa sadaka ya kitu kile ambacho amekipata katika shamba lake. Kutoa tani 2 mchele si mchezo. Wewe unarudisha nini kwenye jamii ambayo unafanya shughuli zako?